Assalamu alaikum, mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen? Leo tujifunze jinsi ya kupika sambusa za nyama kwa njia rahisi na tamu sana. Katika sufuria yako utaanza kuweka nyama ya kusaga. Nimetumia nyama ya ng'ombe. Utaweka chumvi, pilipili manga pamoja na ndimu, nitatumia takribani tatu. Utapika nyama yako kwa moto mdogo mdogo mpaka iwe kavu. Nyama yako ya kusaga ikishaanza kuwa kavu, utaweka kitunguu saumu kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, tangawizi kijiko kimoja chakula, na utaendelea kupika nyama yako. Alafu utaweka spices, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza. Kiupande wangu nimeweka curry powder kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko nusu cha chai, pamoja na garam masala kijiko kimoja chakula, na nitaweka kidonge cha supu yani maji, na nitaendelea kupika nyama yangu. Mwisho kabisa nitaweka majani ya giligilani pamoja na pilipili mbichi, ila sio lazima ikiwa si mpenzi wa pilipili, na utapika nyama yako mpaka iwe kavu na kuiva vizuri. Ikishaiva vizuri utatoa na utaweka kando. Kisha utachukua vitunguu vyako vitatu mpaka vinne vikubwa na utavikata kwa slice ndogo ndogo kama hivi, na utavichanganya na nyama. Unaweza kuongeza karoti ama mboga mboga zingine ambazo utakazopendelea, na utachanganya nyama yako vizuri, na nyama yetu ya sambusa iko tayari. Na sasa ni wakati wa kufunga sambusa zetu. Katika kibakuli kidogo utaweka unga wa ngano vijiko 3 vya kula na maji kiasi, na utachanganya, na mchanganyiko wako wa unga unatakikana uwe kama hivi. Utachukua manda zako za sambusa. Mimi nimetumia manda za ready made ama pia unaweza kutengeneza nyumbani. Recipe ya manda iko tayari katika YouTube channel yangu, nitawekea link ili muweze kuangalia recipe hii. Utazigawa mara tatu, alafu utachukua manda tatu ama mbili na utaziunganisha kwa kutumia unga, na utafunga sambusa zako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unapofunga sambusa zako uwe makini, usiwache tundu yoyote, maana wakati wa kuchoma zitakusumbua na nyama zitakuwa zinatoka. Na sambusa yetu iko tayari, inatakikana iwe kama hivi. Na sasa ni wakati wa kuchoma sambusa zetu. Utachukua karai lako ama mashine kama hii na utaweka mafuta yako. Hakikisha mafuta yasipate moto sana. Tumbukiza sambusa zako na utazichoma mpaka zipate rangi nzuri kama hii ya golden brown. Zikishakuwa tayari, andaa katika sahani. Na sambusa zetu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na rangi nzuri. Nitakata sambusa moja ili mpate kuona jinsi ilivyoiva ndani. Jamani, ni kama mnavyoona sambusa ilikuwa crunchy na ilikuwa imeiva na ilikuwa tamu sana. Unaweza kula kwa sosi ya ukwaju ama limao ama ndimu na enjoy sambusa zako. Ikiwa umependa hii recipe, usisahau kulike. Ukilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na usisahau kusubscribe katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Asanteni tena na kwaherini, bye bye.